Kwa hiyo kumbe wale wanaoweka za umeme hawafanyi kitu.
Inategemeana kwa sababu labda uguse, lakini kuna nguo ambazo naweza nikavaa na nikaruka kwenye umeme na nisizurike. Kwa sababu unapoenda kuiba hauendi kuiba umevaa ndala.
Okay.
Kuna nguo umevaa, kuna viatu umevaa. Hata ukikanyaga umeme unaweza usizurike. Lakini pia kuna vitu unaweza ukavaa, inategemea unaenda kuiba wapi.
Okay.
Sasa kama naenda kuiba uswahilini, hakuna haja ya kutumia. Lakini kama naenda kuiba nyumba ambayo najua hii hata nikiiba nikitoka na mzigo natoka na mzigo kweli, lazima nijizatiti.
Ushwani.
Na mkuu wetu zuri wa ujambazi alikuwa anatuambia, yani kama unaiba iba, kama utaiba tena.
Okay.
Yani anakupa kiapo.
Sawa.
Kwa hiyo ukiingia utakaye kutana naye huyo huyo. Unaanza kudili naye.
Sawa. Ulivyoanza na makundi ya ulivyoanza kuyafatafata. Makundi hapo Tabora.
Yani nilivyoanza kuyafatafata hapo Tabora ndio nikajiunga kwenye hicho kikundi cha kuiba kwenye treni. Tukawa na kituo Tabora na Nguruka. Nguruka Kigoma.
Kigoma. Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaiba kwenye treni. Siku nyingine ukikosa, yani inabidi tu ukae pembeni ushike mawe. Kama abiria unakuta
Tuko pale. Kwenye makundi hayo mmeanza operation.
Yeah.
Kituo Kinguruka.
Nguruka, Tabora na vituo vingine vya kushuka shuka, lakini asilimia kubwa tulikuwa tumeweka hapo Nguruka na Tabora mjini.
Mlikuwa mnaibaje? Yaani abiria anaibiwa vipi? Kwanza target ya kuingia kwenye treni mnaingiaje?
Okay, tunapanda kama abiria. Unaweza ukaingia kama abiria unasafiri kuelekea Dar es Salaam au unatoka Kigoma unaelekea kituo chochote barabara ya kuja Tabora. Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu treni inapakia kila kituo, kwa kila kituo abiria kwa sababu anapanda, kwa hiyo wewe sasa kwa sababu kazi yako iliyokuleta kwenye treni ni kuiba, kwa hiyo macho yako yatakuwa yanaanza kudili na ni nani ana kitu gani. Huyu ana simu, huyu ana pesa, huyu ana nini. Kwa hiyo abiria hata kama ameficha pesa kwenye simu, sababu inategemea saa abiria ambao amekaa kidogo inakuwa afadhali, sio changamoto sana. Lakini abiria ambao amesimama ndio unakuta analia sana, au abiria ambao amekaa anachezea simu.
Busy.
Anachezea simu. Unajua hii simu unaweza ukauza ukapata hela. Yaani kitu chochote ambacho kinaweza kikauzwa kawa hela. Sisi kwetu ni mali.
Fedha iko mfukoni, mnajuaje huyu ana fedha na abiria wako wengi?
Yeah. Unajua fedha hata ikiwa mfukoni, yani kulingana na treni ilivyobana, mtu anaonekana tu, kwa sababu kwenye treni inabana mpaka inafikia mahali yani mtu anaweza akakusearch wewe ujue.
Na usijue, ukahisi tu ni ile mtu fulani kanigusa tu hapo tumebanana.
Kwa sababu yani abiria wewe unawaza safari fike na watu wamekubali. Kuna wakati treni ilikuwa inajaza mpaka yani pakukanyaga hamna.
Okay.
Chooni kuna watu hapa, kuna watu hapa kwenye nani hapa kuna watu wamejaa. Kwa hiyo umebana, kwa hiyo unaanza kuangalia namna gani ya kuiba. Kama mtu anavaa sketi unaanza kupasua na wembe.
Okay.
Unachana na wembe alafu kidogo kidogo, haina haraka.
Kwenye sketi unatafuta nini?
Hela, watu wanaweka hela kwenye pesi ya ndani, amevaa sketi.
Okay.
Sababu asilimia kubwa watu wanaweka hela kwenye pensi ya ndani amevaa. Kwa hiyo unachana. Kama ni mwanaume pia hivyo hivyo. Mpaka unapata ile hela unaitoa. Anakuja kushangaa kabisa, yani sketi na au suruali imechanwa na hela imeshachukuliwa yote.
Okay. Sawa. Mlikuwa mnapata hela?
Ya, tulikuwa tunapata hela mpigo mmoja. Huko si asubuhi unaamka, kama umeiba vizuri unalala usingizi mzuri.
Ni kama kiasi gani hivi?
Unaweza ukapata milioni, unaweza ukapata 500,000.
Mtu mmoja au wote?
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Kwa sababu unapokuwa mnaiba, kumbuka huwezi ukasema mimi nimeiba kiasi kadhaa na wewe umeiba kiasi kadhaa. Pale unakuwa tu wote ni wezi, lakini katika hali ya kila mtu na namna yake.
Sio kama mnakusanya baadaye mnakusanya pamoja.
Hiyo haipo. Labda mmeenda kuiba sehemu ambayo mmejipanga kwenda kutoboa nyumba au kwenda kuiba.
Kutoboa nyumba.
Ndio hiyo labda ndio tumeweka. Tena majambazi wengine unakuwa mmeweka malengo kwa tukiiba, lakini wengine wanagombanaga. Kwamba mwingine anakuwa mwizi, yani mwizi anamuibia mwizi mwenzie.
Okay.
Yani wewe ni mwizi umeiba, lakini pamoja na kuwa ni umeiba, mmeiba na mwenzio, lakini bado tena mnamuibia.
Unamuibia tena. Okay, sawa. Kwa mfano hiyo kupata milioni 1 Inaweza ukipata milioni 1 leo inaweza ikachukua muda gani kuipata tena?
Sasa si ruti ya treni tu ikija una nani?
Tena inakuwa sio kila siku eh?
Sio kila siku.
Kwa wiki inaweza kama mara ngapi?
Kwa wiki inaweza kama mara mbili au mara ukasafiri mara moja. Sasa inategemeana na hela. Sababu hela ni ukipata hela una enjoy maisha. Unajua kazi ile ni ngumu, ni risk. Sababu unaweza ukaanguka ukakatika mguu kwenye treni.
Kuanguka kwa nini?
Kuna ajali pia.
Zinatokeaje ajali kwenye treni?
Umeteleza.
Umetelezaje wewe uko ndani ya treni?
Umeteleza kwa mfano naiba, alafu ikatokea wana katika purukushani ya kukimbia, yawezekana ukaumia au yawezekana kabisa ukafa ukakanyagwa na treni, na watu wamekufa wengi.
Wezi.
Wengi sana.
Okay.
Au katika purukushani wamekukamata, wamekudabua. Wanakuua mwanangu.
Wanakuua.
Wanakuua, wana hasira hao sana. Yaani mwizi mtu anaibia kwenye treni na hasira sana. Sasa huwa huyo pigwa sana.
Sawa. Kwa mfano kwenye nyinyi mnaingia kama abiria wa kawaida. Mnalipia kabisa.
Kama hatulipii nauli.
Mnaingiaje? Kwani wale wako bure?
Yaani kwenye treni mule hatulipii nauli. Yaani akija unaingia kama kuingia, kwa mfano wewe si abiria hujakata tiketi. Kwenye treni kuna watu abiria ambao hawajakata tiketi wanaingia kwenye treni na wanasafiri.
Hivi mfumo wa kipindi kile ulikuwa ni wa tiketi unakatia ndani? Yaani mtu unakuja tiketi unakata kabla ya kuingia au baada ya kuingia?
Yaani unaweza ukakata nje, unaweza ukakatia ndani.
Kulikuwa kuna option zote mbili.
Zote mbili. Hata sasa hivi naweza nikaenda kwenye treni nikapanda, naweza nikasafiri pia na nisilipie nauli.
Kwa uwezi wa hivyo bado wapo.
Wapo.
Kwa sababu ya mfumo unakuta wao wa mapato labda unaweza kawa
Hamna, yani mfano nimepanda hapa, napishana na TT. Najua namna ya kucheza naye. Ameenda huku, mimi naenda huku. Treni mara imefika nani yuko wapi huyu hapa? Mnachengana.
Okay.
Mnachengana tu hivi. Kwa hiyo kukamata ni ngumu, lakini abiria sinabidi utulie hewa moja.
Utulie sehemu moja.
Sasa mimi najua chaka za kujificha, niende wapi? Nikae katikati ya nani, niende kwenye kichwa cha treni nikasimame kidogo, leo kubaya, kuna siku mbaya na siku nzuri. Leo kubaya leo. Leo kubaya leo. Kwa hiyo unakuwa mwangalifu.
Kuna ile kutembea juu ya matreni, mabewa.
Kwenye mabewa kama ninja.
Ikiwa treni ikiwa inaenda iendi.
Ikiwa inaenda
Huko juu unatafuta nini kwenye mabewa juu ya bewa?
unajificha, ndio hiyo hali ya hewa mbaya. Aidha una kitu nakitafuta huku kwenye dirisha la abiria, au hali ya hewa mbaya inabidi ukimbie.
Okay.
Kama ninja unakimbia juu ya bati. Ti, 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 ti.
Lakini huwezi kujirusha pembeni.
Kama imetokea treni iko katika mwendo mzuri mdogo mdogo, inategemeana sasa. Unaweza ukafika kwenye maungio pale ukajua namna ya kufanya, au ukaenda kwenye kichwa kabisa ukang'ang'ania kwenye chuma ukajua kuruka, kwa sababu kuna kuruka kudikila anaita Nyamwezi.
Kudikila.
Na dikila treni natembea kuna dikila, kwa sababu kuna ile wakati mwingine nasafirisha hata mabidhaa hata madumu ya mawese. Unaweza ukayashusha, treni iko mwendo ndio nakaribia kufika kituo na sitaki haya madumu ya mawese yaingie kituoni.
Kituoni.
Kwa hiyo naanza kuyaangushia labda nimetokea labda Kigoma. Kuna sehemu panaitwa kiwanda cha Nyuzi Tabora Mwanza Road pale. Naanza kuyaangushia pale. Mpaka inakaribia kufika na dikila. Naanza kuyachukua hayo madumu yangu yote na hakuna mtu wa kuchukua pale.
Okay. Au labda uwe na wenzio ambao ushawapa taarifa.
Elada uwe na wenzio ambao wanani.
Katika zote hizo hujawahi kukamatwa?
Hapana, kwenye hiyo treni sijawahi kukamatwa kwa sababu nilikuwa mjanja sana.
Na kuna ujambazi wote hujawahi kukamatwa?
Kwenye ujambazi wote kwa kweli, kukamatwa kwangu ni ile ya nani ya hao wanawake watu kwa, lakini sijawahi kupata sekeseka kama nadhani kwa pia nadhani dawa pia ziko zinanisaidia.
Wale jamaa wale kutoka kituo cha polisi. Walikuwa na dawa za kuzuia kukamatwa?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hata kama nikienda kituoni naonekana sina hatia.
Unaonewa huruma tu.
Unaonea huruma tu ya jamani. Huyu jamani huyu mtu mnasaidia.
Okay. Sawa. Na nini kiliendelea sasa baada ya wizi?
Nimeendelea na wizi, lakini pamoja na yote nayafanya, amani ndani ya moyo sina.
Okay.
Kwamba nafanya, naweza nikala, naweza nikafanya vyote vile, nikafanya starehe, lakini amani sina. Sasa siku moja nikiwa nimekaa ndani, nilikuwa napenda sana kupewa vitabu vya neno la Mungu, vipeperushi.
Okay.
Hasa nilikuwa nimevitunza ndani. Ni siku moja nimevuta bangi, Nikawa nasoma soma vipeperushi. Sasa bangi ikanituma, yani nikasikia tu ndani, leo nenda kuangalia walokole wanavyosali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumatano ndo nikaenda kanisani kama kuangalia walokole wanavyosali.
Mm. Okay.
Nimevuta bangi, nimevaa kacha za konokono, nimevaa bangi yangu ya chuma, nimevaa shati moja nyeusi ilikuwa ina chata moja hapa ya Marekani ana macho mekundu.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nikafika kanisani, nikakaa kwenye kiti. Kwa hiyo watu wanasali, wanaimba, mimi nacheka.
Mm. Eh.
Sasa kula bangi yangu nacheka.
Unacheka.
Kama unavyofahamu yani wokovu, yani mlokole ni mtu kama mjinga fulani hivi naruka, wana nacheka sana.
Okay. Mm.
Sasa yule mchungaji akaniangalia, akawaambia watu, kulikuwa kuna baiskeli, hilo kanisa ilikuwa na baiskeli.
Mm. Okay.
Sasa hivi nadhani Mungu amewabariki, baiskeli ndio nyingi sana. Mwe makini, anajaribu kuwaasa mashemasi wake.
Mm.
Nasikia basi nimekaa pale, baadaye akahubiri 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 akahubiri.
Mm.
Akasema kama kuna mtu anataka kuokoka nini aje hapa mbele.
Mm.
Nikajikuta tu nimeenda.
Okay.
Kwa nilivyoenda tu pale,
Mm.
yani kufumba na kufumbua, nikakuta niko ulimwengu mwingine kabisa.
Mm. Upi?
Yani kama vile nimezimia, sikuzimia, kufa sikufa.
Okay.
Kwa hiyo kuja kuzinduka hivi najikuta yani makacha yote wametoa nini na nini.
Mm. Eh. Eh.
Alafu nina amani sana. Yani sijaipata amani kama hiyo katika maisha yangu ya utu uzima.
Mm. Okay.
Alafu naambiwa tu karibu sana. Yani kama vile nilivyoingia sijielewi, lakini sasa nimekuja kujielewa sasa wakati tayari nimeshaombewa.
Mm. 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 Okay.
Kwa nini hapa kwa hiyo wakaanza sasa umeokoka na nini, nimeokoka.
Mm. Mm.
Basi ilikuwa Jumatano, kumbuka Ijumaa nikarudishwa ibadani, nikakabidhiwa mtu wa kunifuatilia sasa.
Mm. Mm. Okay.
Kwamba bwana
Mm. Mm.
wewe sasa utakuwa ni mshirika wa hapa na nini, kwa kana ananifuatilia.
Mm.
Sasa ananifuatilia ananikera.
Okay. Mm. Anakukera.
Ananikera sana.
Okay.
Kwa sababu gani? Bado nataka yani.
Ah, kurudi kule.
Yani bado nataka kufanya mambo ya kijinga, lakini na kanisani tayari ameshanibana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikajitahidi kukwepa wapi?
Mm.
Jitahidi uenda hivi na hivi wapi?
Mhm.
Sasa yule aliyenipewa ulivyo kunifuatilia kuchoka.
Alifuatilia sana.
Ananifuatilia kweli kweli.
Anakufuatiliaje? Anakupa taarifa, anakufuatilia?
Yaani ananifuatilia tena kanisani.
Ah, okay, sawa.
Sina nguo sasa, suruali nitakupa kuvaa.
Eh.
Kwa hiyo Jumapili kwanza kaenda kanisani, nina likiatu moja likubwa la kiuni.
Mm. Mm.
Jumapili inayofuata ile kaenda mtumbani nikanunua koti kubwa na mimi nikanunua suruali ya mtumba, nikaenda Shushaini.
Eh. Eh.
Sina hela ya kununua kiatu.
Okay.
Nikamwambia Shushaini kuna kiatu kiko kimeisha, sorry.
Mm.
Nikamwambia Shushaini naomba unitengenezee kiatu shilingi ngapi? Akaniwekea soli ya kanda mbili.
Mm.
Alafu akanipigia blush na blush.
Okay.
So ikawa kama fuengo, kiatu kizuri sana.
Okay. Ila soli ya ndala.
Kavaa hivi. Soli ya ndani iliyosimama.
Okay.
Sasa kanisani, amani amani.
Mm. Okay.
Kama unavyofahamu yani Kiswahili kijabadilika. Amani amani.
Mm.
Fresh fresh yani.
Ehe.
Yani Kiswahili cha kiuni.
Eh.
Yani Kiswahili cha kiuni. Bwana asifiwe, naitikia amina.
Mm.
Uko fresh yani mpaka wengine anachukia. Unajua wapendwa yani wapendwa ni watu yani smart, ni watu ambao yani hawataki lugha za kiuni, lakini mimi ni muuni yani.
Mm. Mm. Okay.
Fresh fresh yani.
Mm. Ehe.
Vipi? Poa yani tunaliendesha yani. Nimekuja chachi, nimemuona Bwana, si unajua tena.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo nikaanza sasa pambio zinaanza pale pambio, na mimi siku hiyo nikajifanya nikasema ngoja na mimi nicheze, maana nikaanza kucheza.
Eh.
Napiga makofi. Sasa katika hali ya kucheza cheza ile soli ikanyofoka kwenye kiatu.
Mm. Eh, ndala ikajitenga na nani ya juu.
Ndani ikajitenga na soli. Nikaona aibu kweli yani.
Eh.
Jumapili inayofuata sikwenda ibadani. Aibu.
Eh.
Nikamfuata Shushai, nikamwambia Shushai bwana umeniharibia. Yaani
Umeniaibisha.
sikuifunga, akanitengenezea tena upya.
Mm.
Karudi kanisani tena kesho yake. Natiwa moyo sana na wale wapendwa.
Okay.
Jumapili yake jamaa wakajua nimeokoka, wale jamaa majambazi.
Mm. Okay.
Wakajua nimeokoka.
Okay.
Wakaniita.
Mm.
Bwana wewe umeokoka Mwanangu kweli umeokoka Karibu twende kwanza.
Mm.
Kulikuwa kuna chumba fulani tulikuwa tunahifadhia masilaha yetu, manini manini, mavisu manini.
Okay. Mm. Mm.
Alafu mule kama tukiamua kumtesa mtu nini, tunamkamata tunamweka mule, tunampiga, tunamkomesha.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa nimefika pale, Mwanangu umeokoka? Nikapigwa bonge la kibao.
Okay.
Oya, kwani vipi? Mwanangu sisi tunataka tujue umeokoka hujaokoka mwanangu. Tunaona afu jamaa amekula ndumu amecheka.
Ah, akili haipo.
Nikasema jamaa ngoja niwaoneshe mziki wangu sasa. Nyinyi hamnijui mimi kama napiga karate mpaka watu wanakufa. Eneo ndio maana nikaanza kupiga karate zangu pale. Nikaoyoa alinipiga kibao nikampiga moja. Akaanguka chini, yani kama anatetemeka hivi ameshakula bangi. Nilivyompiga moja hapo, yani nimempiga ngumi moja ya hasira. Sijui hiyo ndo na uwezo wa Mungu likuwemo humo ndani, sijui uwezo wa shetani. Sasa nimempiga. Nikaanza kusikia hukumu kwamba wewe umeokoka, wewe umeokoka, wewe umeokoka usipigane, wewe umeokoka usipigane. Sasa nimeinama hivi, wewe umeokoka usipigane. Jamaa ndo wakapata advantage ya kunipiga sasa.
Ah, okay.
Wakanipiga, akanipiga, sasa siwezi kurudisha. Sasa mwanangu, mimi nimeamua kuokoka mwanangu, nyinyi acheni tu mwanangu, nalia tu sasa kama mtoto. Mwanangu nimeamua, mwanangu mimi nimeokoka.
Okay.
Umeokoka, piga sana, akachukua haya umeme akachomeka soketi kwenye umeme, ile redio ya umeme ile, nani redio zile za zamani huku huku unachomeka ile soketi kule, wakaanza kunipiga shoti, piga shoti, piga shoti.
Yeah.
Pigwa shoti mpaka
Shoti zinaingia.
wewe kachukue waya wa umeme ule, sijui ule waya redio ule, chomeka vile vitobo viwili vile ambavyo vinaenda kwenye nini. Sasa sijui waliweka na waya, sijui walinipiga shoti baba mpaka nikazimia.
Okay.
Alafu akajua nimekufa, wakanitupia nje.
Ah, wakakutupa nje.
Alafu akaondoka. Sasa nimekaa pale kama mida sijui muda gani usiku.
Ni usiku mchana? Okay.
Nikaja kuzinduka da. Nimezinduka hivi. Ikabidi nianze kujikongoja kwenda nyumbani. Sasa nimezinduka afu nalia machozi, nalia, nalia. Sasa mama yangu mimi ni mkorofi sana.
Okay.
Kwa naishi na mama. Mkorofi sana. Kufika karibu na hapo kaona nikianza kulia hapa afu nilimwambia mama kwa nimeokoka.
Inaye yuko Tabora?
Yuko Tabora mpaka sasa.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi nilipotorosha wala na mama yangu nilimtorosha.
Ah, sawa.
Na mama yangu nilimtorosha.
Okay.
Nikampeleka Tabora. Kwa mpaka sasa yuko Tabora.
Okay, sawa.
Nikafika kaingia ghetto, kaona kitanda changu cha chuma, mneso wa ndege, ile spilling ya kulala mmoja, kulala wawili mnakutana katikati.
Okay. Yeah, spelling ile nanesa.
Kapiga magoti pale yani. Nikaanza kuomba tu, Father wewe mwenyewe unajua, yani umeniokoa mwenyewe unajua.
Okay.
Mimi nilikuwa na kula zangu ndumu, umeniachia wewe mwenyewe unajua nilikuwa navuta bangi, wewe mwenyewe unajua.
Yeah.
Ndio kwa maombi yangu.
Okay.
Lakini Yesu, wewe mwenyewe Yesu uliyeniokoa mimi, mchizi wako. Wewe unajua kwamba wale wamenionea yani, alafu chozi kama chozi yani, chozi lile la mwanaume. Yaani wewe mwenyewe unajua kwamba ni mimi nilikuwa ni mtu hatari, wewe mwenyewe Yesu unajua.
Okay.
Yaani hao machozi niko serious, niko na uchungu. Yaani ndio maombi yangu ya kwanza kujua kuomba.
Okay.
Maana sijui kuomba, sasa nitaomba nini?
Okay, sawa.
Hakuna kujua kukemea. Lakini nasema wewe Yesu unajua yani.
Okay.
Lakini wale watu wamenionea.
Umenionea.
Na wewe Yesu unajua. Kwa hiyo kama wewe Yesu unajua kwamba umeniokoa, basi naomba mimi nawasamee tu bure. Yaani mimi nawasamee.
Okay.
Lakini naomba na mimi Yesu kama pale nimekukosea unisamee, ila wamenionea. Kwa nilipomaliza yale maombi, ile jamaa bwana sijui lilitumwa na Mungu lile na ambalo linanifuatilia.
Yeah. Yeah.
Yaani kesho asubuhi na mapema limeshakuja pale nyumbani. Bwana unaendeleaje mtumishi? Nikapiga maombi pale. Nikajisikia nguvu mpya.
Okay.
Ya kuendelea na Yesu, haleluya.
Eh. Amen, amen, amen.
Kesho yake likanifungisha maombi ya kufunga. Akasema sijawahi funga, nishinde njaa. Akasema hamna shida, likaniambia utafunga masaa 6.
Yeah.
Nikafunga masaa 6. Masaa 6 nikaweza. Likanipeleka sasa masaa 12, wiki inayofuata nikafunga masaa 12. Nikaweza, ila sasa nicho bugi nikafika nyumbani yani nikakuta mama hajapika uji. Kidogo ni mkunje yani mazo amechelewesha uji.
Eh. Ile muda
Mazo unajua mimi nimefunga alafu muda wa kufungua mamazo unafanya mambo yako.
muda wa kufungua. Eh. Ehe.
Kufika tena kanisani Jumapili ijayo akafundisha somo ambayo nasema unajua ukifunga ukiwa mkorofi sijui mambo yako, yani kama nikawa nimenywea. Kwa ni kadri siku zinavyozidi kwenda nikawa mtu hatari kwa ufalme wa Mungu.
Okay.
Kwa ile hali ya hasira ambazo nilikuwa nazo kule nikahamishia huku.
Okay.
Kwa nikaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kwa sababu nilikuwa ni mtu hatari. Kwa wale watu hatari ambao walikuwa wananiogopa, nikaanza kuwashuhudia.
Okay.
Sasa Kati ya mmoja kijana wangu ninaye hapa, densa mmoja mrefu mtu mzima yule.
Mm. Okay. Mm.
Yule alikuja kunifuata nikampige bosi wake kama amemdhulumu mshahara wa mwaka mmoja.
Mm.
Kwa hiyo pia tulikuwa tunakodishiwa, naenda kama tajiri amekudhulumu, naenda kumfanyia kitu kibaya.
Mm. Okay.
Kama ni kumuua au kutaka kumfanyia kitu kibaya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo amekuja kunifuata nikafanya kitu kibaya kwa bosi wake, nikamwambia mimi nimeokoka. Wewe umeokoka eh?
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia twende na wewe ghetto tukaishi maisha ya na Yesu.
Mm.
Kwa hiyo nikamchukua, akaja ghetto, amekaa wiki kama mbili hivi.
Mm. Mm.
Ananifuatilia ajue nimeokoka kweli.
Okay.
Baadaye akaona kweli nimeokoka. Akasema mwanangu na mimi niongoze sala toba.
Eh.
Nikampiga Bwana Yesu asifiwe, tubu dhambi zako sasa. Akatubu dhambi zake, akamaliza.
Mm.
Alikuwa anaitwa Ruyaba.
Eh.
Huyo kijana ambaye na dance naye sasa.
Ah, okay. Mm.
Ruyaba kwa kilugha cha mwizi wa viazi.
Mwezi wa viazi.
Wizi sio migazi, alikuwa ni mwizi wa migazi kule kwa Nguruka.
Okay, okay. Okay. Kigoma.
Kijana wa Nguruka yeye.
Eh.
Yaani yeye akipanda kwenye migazi anakuibia ngazi michikichi ile.
Mm. Eh.
Na kishoka.
Ah, nashoka.
Anaenda kuuza.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia toba, tukaanza maisha. Anza kushuhudia, Mungu akaanza kunisaidia.
Mm.
Nikaanza kujishughulisha.
Okay.
Nikapata akili kanisani ya kuanza kufanya biashara. Baada ya kuiba tena nikafundishwa anza kujishughulisha.
Mm. Mm.
Nika sina mtaji, nikaenda kuajiriwa kwa mtu mmoja kwa nafanya umachinga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nauza, naenda kuuza.
Mm.
Naenda kuuza enga zile, nikipata hela, na nilikuwa nalipa 10,000 kwa mwezi. Kwa 10,000 kwa mwezi nikaa naiweka.
Eh.
10,000 kwa mwezi nikipata naweka.
Mm.
Kale ka juu natumia. Nikapata kamtaji.
Okay.
Nikaanza kuuza mwenyewe zile nguo.
Mm.
Mungu akanibariki.
Mm.
Alivyonibariki nikapata mtaji, nikaamini nikaajiri vijana. Akawa wanauza zile nguo na mimi nauza, faida na nikipata nawapa na wao mshahara kidogo.
Okay.
Maisha yakaendelea hivyo.
Mm.
Nikaingia studio nikarekodi.
Wazo la kuingia studio ilianzaje?
Wazo la kuingia studio lilianza hivi, nilipokuwa nikianza kwenda kushuhudia mtaani, lazima niimbe kabla watu kukusanyika.
Mm. Unaimba nini?
Naimba wimbo. Kwa mfano, naweza nikafika tu nikaanza kuimba, kidonda kikiwa kwako wewe unajikuna, leo hii kiko kwangu ndio maana roho inauma, ninajikuna kuna mimi pale panaponiuma, leo hii kiko kwangu ndio maana mimi ninasema, na kwangu kama kiwembe, sintoacha kuongea ukweli wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikianza kuimba hiyo nyimbo, anakuwa sasa ile mkwala watu wanajaa huku na kwangu huku nacheza, yani kama crazy fulani, lakini na jambo langu hapa.
Eh, eh. Eh, eh. Mlokole huyo.
Mlokole huyu, yani chizi. Kwa ukifika mlokole tuimbie kidogo.
Eh.
Wapendwa, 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 tuambiane ukweli.
Eh.
Tan tan tan, wapendwa, tusifichane fichane, kutukukunku. Sasa yeye napiga na sasa. Kwa wana huyu jamaa chizi.
Eh.
Niko serious na hasira.
Eh.
Nikimaliza sasa, sikilizeni, mimi sio chizi.
Mm.
Nilikuwa jambazi.
Okay.
Nimeamua kutubu dhambi zangu, nimeokoka.
Mm.
Muda kama huu ningekuwa nakuja kuiba, lakini sasa hivi nimewaletea habari njema. Je, unamkubali Yesu? Sasa mmoja akaniambia hivi, tuulize, kanisani kwenu unabatiza maji mengi au machache? Sasa hilo wakati huo sijui na sijabatizwa.
Mm. Okay. Okay.
Kanisani kwenu sijui anabatiza maji mengi au machache.
Au machache. Mm.
Nikamwambia sasa, sikiliza mwana, ngoja nikamuulize mshua, mchungaji wangu, kama anabatiza maji mengi au machache, kesho nitakupa majibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kwa mchungaji, hivi hapa kanisani tunabatiza maji mengi au machache?
Mm.
Kwa sababu mimi ni Mkatoliki kiasili, mimi dini yangu ni Katoliki.
Mm. Okay.
Nimebatizwa maji machache, basi nikawa najua ameshaenda.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni maji mengi, nikasema kwanza na mimi mkanibatize maji mengi.
Okay.
Kwa hiyo nikamfuata yule mtu kaambia kwetu kanisani sisi kwanza ni walokole, alafu maji mengi tunabatizwa.
Mm.
Yule mtu alikuja kanisani Jumapili inayofuata.
Alikuja. Okay.
Kwa hiyo nikawa chachu kanisani. Kumbuka nilikuwa jambazi. Kwa muda mfupi nikaingiza zaidi ya watu 20 kanisani.
Ah, okay.
Kanisa likawa linaongezeka.
Mm.
Nikaanza kutoka hapo nikaanza kwenda Nguruka kushuhudia kule Kigoma huko, nikaanza kwenda sehemu zote nilikuwa naibaiba kwenye vituo, nilikuwa nashuka.
Kigoma. Eh. Mm.
Nikawa naenda pale nashuhudia. Mimi sitaki kujua wewe unasali kanisa CTAG AGT.
Mm.
Mimi ninachotaka wewe umeokoka.
Okay.
Alafu yani ukifika ni umeokoka hujaokoka mimi nakushuhudia.
Eh.
Wewe kabla sasa bwana mimi naitwa Manyamake naanza kushuhudia. Wewe paka nije ujue bwana mimi nimeokoka, lakini nilishasikia neno la Mungu na nimeshakushuhudia.
Yeah. Mm. Neno. Mm.
Kwa maisha yakaendelea hivyo.
Okay.
Nikawa wakati naimba sasa, wakati naimba mule mtaani, nikawa navuviwa kufanyeje?
Mm. Mm.
Kuimba.
Okay.
Nikawa naimba live kanisani, nikajiunga na bendi inaitwa Bubujiko Salvation Band, ninatumia gitaa garatoni.
Mm. Mm.
Anaimba. Sasa yeye ndugu yangu yeye alikuwa anaimba slow slow, unajua garatoni, siku ile za mwisho za tisha za hatari, naimba.
Mm.
Sasa watu naendelea, mimi nyimbo zangu zile za mtaani kule nimeshuhudia.
Yeah. Mm.
Si nimeleta pale sasa nakuja kushuhudia watu waliookoka.
Mm.
Napiga na kupiga na mia kapela pale.
Okay.
Sasa katika kupiga piga pale nikaona watu wanapenda.
Mm.
Nikaanza nikawa naenda kwenye makongamano naimba live.
Mm.
Wanatumiaga Casio, sio kama zamani. Sasa hivi wanapiga sijui yani vidole, nilikuwa napiga tum tin tin tum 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 tin tin tum tum tum, yani kinanda hicho kinapigwa kidole kimoja huko afu tin tum tum, yani unapiga huku kidogo huku nani.
Okay, okay. Okay, okay.
Naimba naimba. Sasa kadri nilivyokuwa naendelea kuimba nikapata kibali.
Mm.
Nilipopata kibali nikaenda studio kuuliza bei.
Mm.
Nikamuuliza mtu mmoja kana ishi Morogoro, sasa kurekodi bei gani?
Yeah.
Sasa kurekodi ni 500,000.
Mm.
Nikiangalia kipindi hicho nataka nikarekodi, uchumi umeyumba.
Yeah.
Kabidi niingie ghetto. Ghetto kulikuwa kuna furniture, kulikuwa kuna kitanda, kulikuwa kuna godoro, kulikuwa kuna redio, kulikuwa kuna feni, kulikuwa kuna TV.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hivi na push hivi.
Mm.
Nataka nikarekodi mimi.
Okay.
Nikapush kitanda, nikapush godoro, nikapush vyote.
Okay. Mm.
Afu nikaenda studio.
Okay.
Sasa nimetoka studio nikapitia godoro la pamba kwa nani wale wanauza magodoro ya pamba.
Mm. Ya pamba, okay.
Nikaweka ndani.
Mm.
Nimekaa kwa mwezi mmoja wa mwenye nyumba akanitimua kodi.
Kodi. Mm.
Alafu kule kanisani nako amenigeukia jamaa, kaenda kule kodi kauza vitu vyote, maisha magumu, yani jamaa ni chizi kweli yule.
Okay.
Anaenda kule kodi anauza vitu vya ndani.
Mm.
Kwa mimi sikuangalia hiyo.
Mm.
Nikaanza kuimba.
Okay.
Ile treni mbovu.
Mm.
Treni mbovu nimesharekodi treni mbovu, yani nikisikia mkutano popote naenda.
Yeah.
Sasa kadiri ambavyo nilikuwa naimba, yule mwenye nyumba akanitimua kwenye nyumba yake.
Okay.
Kwamba mimi sina dhamana ya kukaa kwenye nyumba yake kwa sababu na nina godoro, yani nimeuza vitu vya ndani na nini na nini.
Mm.
Nikajisikia vibaya.
Mm.
Kumbuka majaribu sasa yakawa mengi kwenye huduma.
Okay.
Nikafunga na kuomba kama mwezi mmoja.
Mm.
Kaambia Mungu, leo nimeuza vitu vyote, unaona nini, kanisani nashambuliwa, huko nashambuliwa. Wakati namaliza mwezi, namaliza maombi yangu ya mwezi, Mungu akaniambia nitakuonesha nitakavyokutumia kwa nguvu.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni Christmas kesho yake.
Okay.
Kaniambia nenda ukaimbe kanisani.
Mm.
Nilikuwa ni kanisa fulani sehemu, nikaenda kuimba.
Mm.
Siku hiyo niliimba, kiatu kilivuka kwenye mguu, kikapaa juu ya kanisa refu, kikaenda kikapiga mlango wa kanisa.
Okay. Mm. Mm.
Kumbuka kimepaa juu ya vichwa vya watu.
Okay.
Kikaenda kikapiga juu ya kanisa kwenye mlango, kikaanguka.
Mm. Mm. Mm.
Wakati nikiwa ninaimba, Mungu akaniambia pale, hivyo ndio utakavyokutumia kwa nguvu.
Mm. Okay.
Maana yake utanitumikia, nitakutumikia, nitakutumia kwa nguvu.
Mm. Okay.
Kutoka hapo sikuelewa hata hapa nimefikaje Mwanza, kwamba connection zikajifunguka zenyewe.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Nikawa naalikwa Kenya, naalikwa wapi, naalikwa wapi.
Mm.
Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, naishi Morogoro, nimejenga, nina mke na watoto na familia, naendelea na wokovu.
Okay. Amen.
Amina.
Amen. Sasa una YouTube channel pia.
Na YouTube channel ukiandika tu Mathias Aliko au Shikamo Yesu,
Mhm. Mm. Ah, jina lililopo pale ni nini? La YouTube.
ni la YouTube ni Mathias Aliko.
Mathias Aliko.
Aliko.
Okay.
Sasa huwa natumia sana kusema watu urahisi wa wimbo kwa sababu wimbo umetazama sana.
Mm. Mm.
Shikamo Yesu maana yake inakuja ile.
Ah, ne, pamoja na channel pale.
Pamoja na channel inakuja tu Mathias Aliko.
Mm.
Ukiandika Shikamo Yesu maana yake unakuja wimbo na ile channel yake.
Mm.
Lakini Mathias Aliko ndio jina la channel ya YouTube.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Facebook Mathias Mwanyamaki, Instagram Mathias Mwanyamaki.
Mm.
Yeah.
Mtu kwa mfano kuna utaratibu gani? Okay, ni hivi nafikiri sababu utaratibu unaweza labda usiuongee hapa, lakini kwa mfano ikitokea mtu anataka kualike kuna mikutano kanisani, wengine washua, njoo bana uimbe kwenye nani yetu, si hapa nini nini, anakupataje?
Yeah. Mimi naishi Morogoro.
Mm. Mhm.
Mimi kwanza ni mtu wa kazi.
Okay.
Kwenye ninapoalikwa kwenye huduma ni mtu wa kazi.
Mm. Mm.
Yaani nikimaanisha kwamba nikifika kwenye mkutano mimi ni muhamasishaji.
Mm. Okay.
Yeah. Niko radhi niingie kufanya PA mtaani, siangalii vile nilivyo, lakini pia nikiwa stejini natafuta namna gani watu wavutiwe kuja mkutanoni.
Mm. Mm. Okay.
Vile naruka beki, vile napanda mpaka juu ya miti, vile nafanya sarakasi, Lengo langu ni watu wavutiwe kuja kwenye sababu kuimba tuko tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mtu anaimba amesimama, kuna mtu amepewa kipawa. Mimi nimepewa vipawa vya kuimba na kudansi na kuhamasisha.
Okay.
Kwa hiyo mtu akitaka kunipata anaweza akanipigia simu na akanialika, na niko simple tu.
Yeah. Sawa.
Niko simple kwa sababu hii ni huduma, sio biashara.
Yeah.
Tukiweka biashara tutakuwa tunamkosea Mungu, kwa sababu kumbuka nimepewa bure. Kumbuka Mungu amenigharamia sana mpaka hapa.
Yeah.
Isipokuwa kwenye huduma kuna ile tunaita posho, kwamba ndio nina mke na watoto, sasa nitawaachaje nyumbani? Kwa ndio ile unakuta taasisi kama kanisa au kama mtu amekuita ana uwezo wa kukuthamini kwamba ndugu yetu huyu tumemuita, basi tumwandalie kaposho, akirudi nyumbani mke wake asiende kumfukuza, sababu sasa sio watunza kwa huyo ni mbaya kuliko asiamini.
Okay. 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 Yeah. Yeah.
Kwa naamini binadamu, kumbuka kwamba namtumikia Mungu. Biblia inasema kipawa kigeukapo kinambariki mtu. Kwa hiyo basi na mimi nikifika nyumbani, nikirudi nyumbani mke wangu anipokee na vitunguu na tunyanya. Sasa nitavipataje? Nimefika hapa, nimeimba, nimemaliza, afu umeniacha. Kwa hiyo unaweza kanipata kwa kunipigia simu 068 7 99 71 29 6, 068 99 71 29 6.
Yeah.
Hiyo Airtel. Vodacom WhatsApp 067 0676 0767 910 912, 0767 910 912.
Hiyo ndio iko WhatsApp.
Hiyo ndio iko WhatsApp.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mahojiano yenu, nimeokoka. Saizi mimi sio jambazi. Saizi mimi sio mwizi. Saizi mimi sio mvuta bangi. Saizi mimi sio mtu wa kuiba wake za watu. Mimi saizi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kweli kweli. Nina hasira kwa sababu nilitumiwa na shetani, kama waganga nawajua, kama wanawake nawajua, weupe kwa weusi, makubwa kwa membamba, kama porojo nazijua, lakini Yesu ni zaidi ya mambo yote.
Okay.
Tangu nilipookoka hata sasa nina amani na maisha nayoishi, naishi maisha ya kishua, kwa sababu situmii tena hirizi, na ni maombi tu kwamba Mungu nilinde nifike salama, Mungu nilinde.
Amen. Amen. Amen.
Saizi silali hirizi. Kwa hiyo ndo maisha ambayo nimeona yako tofauti duniani. Hata nilipokuwa jambazi, nilipokuwa naenda kwa waganga, yani kuna wakati unalogwa, ukienda kuagua, kupiga, wanakuambia yule amekuzidi. Kwa hiyo hapa ulizidiwa. Lakini kwa Yesu hakuna eti kombora linalomzidi Yesu. Yesu anatulinda makombora yote, yani hata akituma uchawi wa namna gani haufiki.
Haufiki.
Kwa sababu mimi ni chotara, mama yangu mimi Mfipa, baba yangu Mnyakyusa.
Amen. Okay.
Kwa ukoo wa mama ni wachawi, ukoo wa baba ni walevi Concord.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walikutana hao wawili katika shia moja. Sasa jumlisha pia na mama pia kwenye huo pamoja na uchawi, bado alikuwa ni wapishi wa pombe, yani wauza pombe za kienyeji.
Okay.
Kwa unaona maisha ambayo tuliishi, lakini Mungu mwaminifu, leo tunaishi na Yesu.
Amen, amen, amen. Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante. Asante.
Imekuwa vyema, imekuwa vizuri pia.
Asante.
Tumejifunza, tumezidi kujua na kufahamu pia namna Yesu alivyo na power, alivyokutoa na alivyokuweka mpaka sasa.
Nashukuru. Nashukuru.
Na tunajua atakutumia zaidi ya hapo na kukupandisha viwango vikubwa zaidi.
Amina.
Na hayo ndio maombi yetu pia.
Amina.
Na kwa sababu tunaamini katika Kristo na amesema tukiomba tuamini, basi naamini itakuwa hivi na utavuka viwango vikubwa sana.
Yeah. Amina. Amina.
Pia kwa wewe ambaye unatazama hapo, inawezekana upo una tabia fulani, una vitu fulani ambavyo unavifanyaga lakini hauvipendagi, ila unajiulizaga hivi, nawezaje kuacha hii kitu? Nawezaje kuacha hii tabia? Nawezaje kuacha hii kitu? Unafanya dhambi lakini huipendi. Sikia, nenda kwa Yesu, nenda kwenye maombezi, nenda kwa, ndio utapona.
Yeah.
Umesikia mtumishi alivyosema hapa, alikwenda baada ya kuombewa vile vitu vikafanya nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Vikatoka. Kwa hiyo
Yaani ni rahisi sana kutokuamini, lakini ukiamini kwamba hata bangi nimeacha, ilikuwa sio rahisi kuacha bangi.
Yeah.
Bangi. Lakini Yesu finishing ameondoa vyote.
Vyote. Kwa hiyo tukushukuru sana pia. Nikutajia namba yangu ya simu kama unajua uko sehemu yoyote, una shuhuda, una shuhuda, una mapito fulani ambao unahisi ukija hapa tukashare itakuwa vitu vizuri na watu watajifunza. Na unaweza usiwe wewe, lakini akawa jirani yako, mtu ambaye unamjua, ushawahi kumuona sehemu, hata kama umemuona wapi kuna channel zingine huko.
Nitafute niunganishe naye, tuweze kukutana naye na tufanye naye kipindi, tumjue Mungu na ukuu wake. Hilo ndio lengo letu kubwa. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Mungu akubariki.